Cha yule bwana ambaye akiomba dua, amilni ya rabbi amilni biadlik wala tuamilni bifadlik, kwamba akidhani kwamba amali zake zinamtosha, kisha akaona yale aliyoyaona katika ndoto. Kwa hiyo tunahitajia mbali na kuwa wema, bado tunahitajia rehma za Mungu, msaada wa rehma zake, ili tuweze kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo adkhilni birahmatik, na niingize, niweke kwa rehma zako, niwe miongoni mwa waja wako wema. Hapa kuna tawadhu ya Nabii Suleiman. Hakuamini kwamba yeye tayari ni katika waja wema, tayari kishashinda, bali alimuomba Mungu amfanye awe miongoni mwa waja wema. Kwa hiyo waja wema wako, na ndivyo inavyosema kwamba mu'min ni yule mtu ambaye kila atakapofanya mema huamini kwamba bado ana mapungufu. Yaani mu'min ni yule ambaye pengine anaswali usiku, pengine anatoa sadaka, pengine ulimi wake si mchafu, ni mtu mwema hata kwa ushahidi wa jamii, lakini siku zote anahisi nuksani tu yeye, anahisi kwamba ana mapungufu, hajakamilisha. Na ndio Imamu Ali anawataja watu hawa katika Nahjul Balagha kuwasifu kwamba ni wenye kuzituhumu kila mara nafsi zao, hawazisifu, wanazituhumu nafsi zao kwamba bado hawajafikia. Ikifikia habari ya kifo anaona kwamba nife kweli, nimeshakamilisha, niko sawa sawa. Kinyume cha huyo ni yule mtu mwenye ujubu ambayo imekatazwa sana katika Qur'ani na katika hadithi, mtu maghrur anayedhani kwamba ni mwema sana, anayedhani kwamba amefanya mengi mazuri. Huyo kama inavyosema hadithi, al-ujubu yamna'u al-izdiyadi, kule kuamini umetenda mema na ni mwema inakuzuia wewe kufanya wema zaidi. Lakini kuituhumu nafsi yako kila mara na kuamini kwamba una nuksani kila mara, una mapungufu, bado hujakamilisha, litakufanya ufanye zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tabia ya mu'min ni kule kuzifanya amali zake nyingi kuziona chache. La yastakthiruna alqalil, kilichokuwa kichache hawakifanyi ni kingi sana kukikuza. Pale ndipo mtu atakuwa zaidi kiimani. Lakini akihisi kwamba lakini na mimi nimefanya ibada mashaallah, lakini na mimi nimetoa mashaallah, mimi lakini niko katika daraja fulani mashaallah, huyo atahisi kwamba kafika tayari. Kwa hivyo tabia ya mu'min ni kuituhumu nafsi yake, kuipa mapungufu kila mara ili aweze kuzidi na kuzidi na kuzidi. Sasa Nabii Suleiman alayhi salam hakuamini kwamba yeye tayari yuko katika waja wema, bali alimuomba Mwenyezi Mungu kwa kumwambia, ewe Mwenyezi Mungu, wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na kuomba uniingize kwa rehma zako, si kwa sababu ya kustahiki kwa amali zangu, kwamba mna amali nastahiki, la, kwa rehma zako, kwa huruma yako niingize katika waja wako wema. Hii ni tawadhu ya hali ya juu sana. Nani katika sisi anayeweza kusema Suleimani si katika waja wema? Lakini hiyo ndio dua yake. Akaendelea kama Mwenyezi Mungu anavyosema. Baada ya dua hiyo, Mwenyezi Mungu anasema watafaqada at-tayr, basi akakagua ndege. Tulizungumza huko nyuma tukasema mamlaka yake ilikuwa kubwa, lakini haikuwa kubwa tu, alikuwa ni mtu makini anaikagua na kufuatilia kila kitu, si mtu wa kungojea kuletewa ripoti tu na kutingisha kichwa kuzikubali. Alikuwa anahakikisha. Na tukasema kwamba alipomtuma Hudhud au alipokwenda Hudhud, taban bila kutuma, aliporudi na habari zile hakuzichukua tu hivyo. Kwa hizo darasa ndio sampuli hii, na zinamhusu kila mtu katika maisha yake ya kila siku. Mtoto kaleta taarifa ya shuleni, unamuuliza maswali, anajenga naye hoja. Usiishie pale tu, uliza walimu, kweli hajapewa homework leo? Kweli leo ilikuwa hakuna masomo? Kwa hiyo uliza, fuatilia.
Kwa hivyo kullukum ra'in wa kullukum mas'ul, kama Mtume anavyosema, kila mmoja kwa nafasi yake anaweza kutekeleza haya ya Suleiman alayhi salam.